Na hata Jumapili ulizungumza, kwa hiyo leo nafikiri utakwenda kwa ufupi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiufupi namshukuru Mungu kwa kuwa ametutia nguvu, ametulinda na ametupigania. Zaidi ya yote tunatoa sadaka kwa ajili ya Mungu ametuokoa na ajali. Ilikuwa siku ya Ijumaa mida ya jioni, tulikuwa tunaelekea mjini, mitaa ya Sigala, wanapaita Sigala, nyuma ya TANESCO. Sasa tulikuwa tunapandisha, lakini kuna gari ilikuwa inatoka mitaa ya bandari iko free moja kwa moja, lakini yule mtu anamjua yule mtaa, akasema ndio tabia yake. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wakati anakuja, sisi ndo barabara yetu tunapita moja kwa moja, hamna haja kusimama. Kwa hiyo yule mtu alikuja moja kwa moja bila kusimama, kwa akatukuatua, tukadondokea kule, mama na mtoto akawa ameumia, lakini mtoto akawa amesalimika. Lakini nachotaka kusema kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu yupo kazini, anatusaidia. Kabla ya ajali, siku ya kuamkia, namshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu alitusaidia kuomba. Alitusaidia kuomba kwa tofauti sana. Siku ile hatujawahi kuomba kama siku ile. Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba alitutia nguvu katika maombi yale. Kwa baada ya ajali kutokea, yupo Yesu mbabe alitukinga, mambo yakawa.